Karibu mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani katika chaneli yako pendwa, ili upate faida mbalimbali kuhusiana na mimea na maboga na matunda. Hivi leo tunakuletea faida ya kongwe ama kwa jina lingine nyanya chungu. Nyanya chungu au kongwe ni tunda ambalo wengi tumekuwa tukilitumia kama mboga au kiungo kimoja katika kuongeza ladha, na wachache mno wanajua faida zake kiafya. Pamoja na kufanya mboga kuwa na ladha na harufu tamu zaidi, nyanya chungu zina kazi kubwa katika mwili wa mwanadamu, ikiwa pamoja na kujenga na kuimarisha afya ya mlaji. Nyanya chungu iwapo kwenye kundi la maboga zenye virubutisho vingi vikiwemo vitamin A na B na C, ambazo zote kwa pamoja hufanya kazi ya kuboresha afya ya mwili kwa jumla. Ndani ya nyanya chungu pia kuna vitamin K inayosaidia kuipa nguvu mishipa ya damu, hiyo kusaidia zoezi zima la mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu. Licha ya kuwa karibu 90% ya nyanya chungu ni maji, mboga hii ina madini ya chuma, potassium. Hiyo husaidia uimara wa mifupa. Nyanya chungu pia husaidia kuimarisha kinga ya mwili na kusaidia mlaji kuepukana na magonjwa ya mara kwa mara. Mboga hii pia ni kinga inaweza kumwepusha mlaji kupata maradhi ya moyo au tumbo kujaa gesi au kutoa kinga kwa mwanadamu wasipate na magonjwa ya ngiri. Kwa wagonjwa wa kisukari, nyanya chungu ni dawa inaweza kusaidia katika kupunguza kiwango cha sukari mwilini. Hivyo basi, katika chakula chako ni muhimu sana kula nyanya chungu japo kwa masiku kadhaa, kama vile wiki 2 ama wiki moja au tatu, kutokana na faida zake kama tulivyozieleza hapo awali. Chungu ni jamii ya biringani inayotumika kama vile mboga, na kama tulivyoelezea hapo mwanzoni, ina wingi wa vitamini A, B na C na K na madini mingi, hivyo inasaidia sana kiafya mwilini. Lakini ladha yake ni chungu, na wakati wa kupikwa hutiwa nyanya, vitunguu, karoti au pilipili hoho, lakini pia bamia. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, ili kuwezesha kujua na kupata faida ya mimea mbalimbali, mboga na matunda, tunakuomba tafadhali subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.